Bwana Ugur anamvamia dada yake na kumpokonya daftari lake la kuchora ili mradi tu aangalie nini kilichochorwa humo ndani. Lakini dada mtu anamwakia mdogo wake, anambia wewe achana na vitu vyangu, fanya maisha yako, fokea na fokea fokea. Kwani umemchora nani? Umemchora mwanaume yako. Sasa mama mtu Asia akatokea na kumpokonya ile daftari yule dogo. Mama mtu akaona kuna picha ya yeye pamoja bwana mkubwa Kema, akamwambia Ugur, kamba na vitu vya dadako. Akamwambia sawa bana, michoro yenyewe mibaya. Ugur akaondoka. Sasa mama mtu baada ya kuona ile mchoro akaanza kumzingua Nergis, akamwambia Nergis, hili swala unalotaka wewe haliwezekani. Sahau, futa hili swala unalotaka wewe mwanangu, nimeshasema Kema sasa hivi simtaki. Lakini imani ya bidada Nergis inasema kwamba ipo siku wataunganika. Na mbaya zaidi katika kule kuongea ongea, si wakaropoka kwamba lazima Ugur aambiwe kwamba baba yake ni Kema na atafurahia. Ugur mwenyewe alikuwepo nje na akasikia kila kitu. Kwa hasira Ugur akatoka nje. Hasa wakati anatoka nje akakutana na Hamid. Hamid akamwambia kaka njoo cheze, akamwambia achana mimi. Mahir naye ameenda kwenye duka la maua kununua ua kwa ajili ya kumpelekea bidada Asiye. Kwa upande wa pili naye bwana mkubwa Kema anakuja kugundua kwamba zile message ambayo bidada Asiye ametumiwa zilikuwa zinatumwa na bidada Zua. Sasa dogo janja Ugur ameenda usawa baharini na kuanza kulia mwenyewe, lia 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 lia. Polisi akaja, dogo vipi, mbona uko hapa? Mimi sijafanya chochote, mimi sijafanya chochote afande, afande. Akakimbia dogo janja. Upande wa pili nako bidada akasubiria majibu kutoka kwa Kema, kimya. Kema atumi majibu afanye. Bwana mkubwa Mahir akafika pale na maua. Maua ni mazuri sana na nakupendeza. Hebu shika nikupige picha. Sasa bwana mkubwa akachukua simu ya bidada Asia ili kumpiga picha bidada. Chukua ile simu, hebu weka vizuri, weka kwenye kidevu, weka hapa. Akaona message ya Zua limeingia. Afu ile message kwa mhusisha Zua, akionekana kwamba anajua kila kitu. Message nyingine kwa imetoka kwa bwana mkubwa Kema. Bwana mkubwa kujua kila kitu, akaacha ile simu pale na kutoka saa nje kuanza kulia mwenyewe. Yaani analia, analia, analia huku akinongoneka kwamba inakuwaje Kema na Asia na mahusiano. Ile jambo limuumiza vibaya mno. Na tukio ambalo liliunganisha ni ile tukio wakati wako hospitalini kipindi kile Ugur anaumwa. Sasa upande wa pili bidada Nergis anambia mama, unajua sijamuona Ugur. Anambia Ugur atakuwa labda kuna mama Mahiri kuna anamwagia mwagia bustani. Sasa upande wa pili bwana mkubwa Kema amtafuta Zua ili aweze kuzungumza. Sasa atoka nje na kutana naye Zua ndo anasepa na gari lake. Kwa hiyo ikabidi amfukuzie kwa nyuma. Fukuzia, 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 fukuzia. Sehemu Zua ikabidi asimamishe. Anambia vipi Kema, mbona nakimbizana nakimbizana? Kuna nini? Bidada Zua anachojua kichwani kwake ni masuala ya kazi. Lakini bwana mkubwa Kema anambia hivi, sio masuala ya kazi. Unajua nini ninachomaanisha? Anambia oh, ni kuhusu mwanamke wako Asiye. Unaogopa heri akijua atakuwa so. Akamwambia usiogope. Sasa bidada akaambiwa ukweli kwamba hivi Asiye ni mwanamke wangu wa zamani, wale watoto ni watoto wangu. Bidada kusikia vile unasemaje? Sijakuelewa, unasemaje? Itakuwaje? Heri akijua atakufukuza. Sasa bwana mkubwa hivi, hilo ndio linanipa mawazo. Nilichoamua mimi sasa hivi ni kuamua kuwachukua watoto wangu niende nikakae nao wote watatu. Yaani hapa ninachokipanga ni kwenda kumwambia Helin kila kitu kwamba tuachane. Hilo ndio swala nilikuwa namwambia Asiye, na wewe tafadhali na kuomba ukae mbali na masuala yetu. Hilo ndio nilikuwa namwambia Asiye, na wewe na kuomba tena tena na tena ukae mbali na masuala yetu. Bwana mkubwa Kema akarudi kwenye gari lake na kusepa, akimwacha pale bidada Zuhra akiwa mwenye mawazo kinoma noma.